Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu leo amefanya ziara katika jukwaa la 17 la ukumbusho mjini Berlin akiwa na kansela wa Ujerumani Olaf Scholz. Netanyahu na Scholz waliwasha mishumaa kama ishara ya heshima katika jukwaa hilo la Berlin ambalo ni ukumbusho kwa maelfu ya Wayahudi waliohamishiwa kambi ya mateso ya Auschwitz wakati wa maangamizi ya Wayahudi Holocaust. Viongozi hao walizungumzia pia uhusiano wa karibu kati ya nchi hizo mbili, huku Netanyahu wakionya juu ya wanaotoa mito ya kuliangamiza taifa la Israel na mamilioni ya Wayahudi. Ofisi ya waziri mkuu huyo imesema Netanyahu ameifupisha ziara yake kutokana na hali ya usalama nchini Israel. Kuondoka kwake kulicheleweshwa jana baada ya rais wa Israel kuandaa pendekezo la maelewano linalonuia kuutatua mzozo juu ya mipango ya kurekebisha mfumo wa sheria wa nchi hiyo, pendekezo ambalo Netanyahu amelipinga. Maafisa wa Ujerumani pia wameelezea wasiwasi wao kuhusu mipango hiyo ya marekebisho ya sheria ambayo yataliruhusu bunge kubatilisha uamuzi wa mahakama ya juu na kulipa bunge nafasi ya kutoa uamuzi wa mwisho juu ya uteuzi katika idara ya mahakama. Maandamano ya kupinga marekebisho hayo ya sheria yamepangwa kufanyika mjini Berlin, japo sio karibu na eneo alipo Netanyahu ambaye ziara yake inafanyika chini ya ulinzi mkali.
Our world has changed. Germany has changed. The Jewish state must be born.
Dunia yetu imebadilika, Ujerumani imebadilika, taifa la Israel limezaliwa upya.
But we know that the calls for the annihilation of our people have not stopped.
Kwa sasa tunakabiliwa na miito ya kutaka kuliangamiza taifa la Israel na mamilioni ya Wayahudi.
The main lesson we have learned is that when you are faced with such evil, you have to
Tumejifunza kwamba Wayahudi wanafaa kuwa na uwezo wa kujilinda wenyewe dhidi ya vitisho vyovyote.
obstruct its evil designs early on to prevent catastrophe.
Lakini pia tunakaribisha urafiki hasa kwa washirika wetu walio na maadili sawa kama ya kwetu, ili kuwazuia watu walio na nia mbaya kuuharibu ulimwengu.
We are now faced with other calls for the destruction of the Jewish state and millions of Jews. We have learned that the Jewish people must have the capacity to defend ourselves by ourselves against any threat. But we also welcome the friendship of those who share our concern, our values, and our desire to prevent these rogue regimes and these crazy ideologies from destroying our world.
Netanyahu aidha amesisitiza ushirikiano wa kutegemewa Israeli ilionao na Ujerumani na kumshukuru Kansela Scholz kwa kumkaribisha, akisema Israel inaukaribisha urafiki wa wale wanaoshiriki maadili na wasiwasi wao.
It is a trusted alliance and one that I think is expressed in our standing here today.
Scholz kwa upande wake amesema Ujerumani sharti isisahau wajibu wake wa kihistoria kutokana na mauaji ya Wayahudi, akikumbusha kuwa uhusiano wa karibu wa Ujerumani na Israel ni sehemu ya wajibu huo.
I thank you, Chancellor Scholz, for this important and moving ceremony. Thank
Wir werden unserer Verantwortung gerecht werden, das jüdische Leben in Deutschland schützen. Wir werden unserer Verantwortung auch gerecht werden durch die enge Verbundenheit und Freundschaft mit Israel.
Tutatekeleza wajibu wetu wa kulinda maisha ya Wayahudi wanaoishi nchini Ujerumani. Pia tutatekeleza wajibu wetu kupitia uhusiano wetu wa karibu na urafiki tulionao na Israel. Usalama wa Israel ni sehemu ya jukumu la Ujerumani, na tunaposimama hapa inaonekana wazi kwa nini hilo ni muhimu.
Eine deutsche Staatsräson. Und hier stehen ist auch klar, warum das wichtig und für die Zukunft auch richtig bleiben wird.
you. 6 weeks before the end of the war, when Berlin was
Do not pass, please. Thank you.
Ja, aber der Bus für Anfang, der soll nicht weg.